Msaada uko kwa Yesu. Sema amen. Sema amen, sema amen, sema amen, sema amen. Labda nizungumze habari za mwanaume mwingine. Nimeona wanaume waliokuwa wanalindwa sana. Tumeacha hiyo habari. Lakini nimeona wanaume waliokuwa wanajizindika sana. Waliokuwa wanajizindika ilizi kila kona. Nyumba ilizi, choo ilizi, wapi ilizi, kila mahali ilizi. Nashukuru Mungu, dakika chache hapa tulikuwa tu watumishi wa Mungu walikuwa wanachoma ilizi fulani huko nyuma. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Watu wameshaona ilizi ni utapeli tu, ni ubabaishaji. Choma huko nyuma. Mama mmoja kaona ajisalimishe tu kwa Yesu. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Asalimishe tu mambo yake, maana ameibiwa, ametapeliwa kiasi cha kutosha. Kwa nimeona wanaume waliokuwa wanajizindika, acha wewe hicho kiilizi na kinani. Wanajizindika. Kuna mahali nilikuta anajizindika kuanzia huku mpaka huku, ilizi kote, kila mahali. Yaani ni vile alishindwa kufunga ilizi kwenye macho, wangefunga mpaka huku. Ilizi kila mahali. Kama ana ilizi iko kama kufuli, basi kama transistor au kama capacitor au kama radio cassette, lazima amevaa. Kila mtu ana ilizi. Achana na wewe, si kailizi yako kamoja, na sidhani kama ni kana kusaidia, maana ninachofahamu ilizi haimlindi mtu, yeye ndio anailinda. Weka kwenye nguo ya ndani, ficha ndani, isionekane, isije ikaloa. La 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 la. Yaani wewe ndio mlinzi wa ilizi, umepewa kibarua cha kulinda ilizi na ulipwi. Unailinda ilizi na hulipwi chochote, hata senti 5. Ficha ndani isije ikaonekana. Weka kwenye viatu, weka hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kama inakulinda weka hapo tuione. Jina Bwana barikiwe sana. Sisi Yesu ni mlinzi, tunamweka peupe. Sema amen. Jina la Bwana barikiwe sana. Yesu tunamweka peupe. Yesu ni mlinzi. Kama ilizi inakulinda weka. Alafu kwa bahati nzuri au mbaya, hakuna ilizi safi. Kama safi tuonyeshe. Mwingine anacheka mpaka mbavu zinakatika kuliko. Yaani ni kubabaishana tu. Ndio kazi ya uganga, kazi ya ushirikina ni kuibiana tu. Alafu mara nyingi utasikia hakuna, huwezi kusikia kalete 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 kisamvu, kalete mchicha, kalete mboga maboga, utasikia kalete kuku. Wewe hujui ule ni ulaji. Wewe mtu mzima na akili unaambiwa kalete kuku na umelishika likuku lako unapeleka. Ule ni ulaji. Ukitaka kuona mganga mzuri hasemi kalete kuku, anasema kale kuku dawa zikusaidie. Sema amen. Kale samaki dawa zikusaidie. Sema amen. Sasa jamani, hebu tupige kula hapa hapa. Kuku anakula mganga, anakula mgonjwa. Tuseme ukweli kama hatuna washirikina katikati yetu. Bwana asifiwe sana. Kuku anakula mganga, anakula mgonjwa. Akila mganga si mgonjwa atakufa. Jina la Yesu barikiwe sana. Kuku anatakiwa ale mgonjwa. Mgonjwa kale kuku ili dawa zifanye kazi, ili ikusaidie. Kale vitu vizuri, amtangazie hivi. Sasa kila mganga mgonjwa si atakufa? Wewe ukitaka kujua huyu ni mganga sio mganga, ukienda kwake msikilize sana, tega sikio. Ukisikia ka ka le, ujue huyo mganga kweli. Ukisikia ka le, ukisikia te, ujue huyo mwizi anakuibia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Wako watu waliokuwa wanajizindika kweli kweli, lakini pamoja nayo wanaona mauti. Nilikwenda mahali fulani na kabinti kangu kadogo kalikuwa likizo kanapumzika. Kakwambia twende wote kwenye Injili. Tulikuta watu wanavaa ilizi inatisha.
Kalipoenda nje kakamkuta mtoto mmoja, kakamleta chumbani. Kakasema, baba, ona hii. Kakanionyesha ilizi. Mtoto amevaa ilizi mwili mzima. Nikasema hiyo ndio nini? Sasa baba, ona hii. Unaonaje na sisi tukanunua hii tuwe nayo? Katoto kanatoa ushauri. Sisi na sisi tuwe nayo hii. Nikamwambia kwanza ni nini? Kakainama chini kakaogopa kuniambia. Nikamwambia sikiliza mwanangu, nikwambie. Biblia inasema amelaaniwa avae ilizi. Dalili ya kwanza ya kulaaniwa, ya kubeba laana katika ukoo wako, nyumba yako, maisha yako ni kuvaa ilizi. Sisi hatuvai ilizi kwa sababu hatujalaaniwa, tunamvaa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Biblia haisemi vaa ilizi, nasema mvae Kristo Yesu. Sema amen. Ukimvaa Yesu mapepo hayatakufuatilii. Ukimvaa Yesu haitaonekana kwamba huyu jamaa na ushirikina shirikina. Yaani hata ukitembea kijana hauonekani huyu mshirikina, unaonekana huyu ni check Jesus. Sema amen, sema amen, sema amen. Watu wanamuona Yesu kwenye maisha yako. Kwa hiyo dalili ya kwanza ni hiyo. Sisi tumebarikiwa, tuvai hilizi, tunamvaa Yesu. Alafu tunatembea naye. Yesu ana uhakika kuliko hilizi ya aina yoyote katika dunia hii ya leo. Ilizi inaweza ikakauka, ilizi inaweza ikazidiana, ikakutana na kiboko cha huyo. Huyo akawa hana nguvu, ukapanda gari kaishia humo kwenye gari, unaenda huko haina kazi na hela umepoteza. Zikashindana, lakini Yesu hakuna anayeweza kushindana naye. Sema amen. Yesu ni mshindi na zaidi ya washindi. Sema amen. Yesu anaweza. Jina la Yesu barikiwe sana. Nimeona watu waliokuwa wana pesa nyingi sana, lakini bado wanaona mauti. Kama pesa zingesababisha watu wasione mauti, wenye pesa wangeishi milele. Wengine wamejaribu hata kubadili damu aweke nyingine, badili damu aweke nyingine, badili damu, lakini bado wanaona mauti. Wamejaribu kubadili viungo vyote vya mwilini, hiki kimeoza, kimeharibika, weka hiki, hiki kiko hivi, weka hivi. Wako watu wanaishi kwa jinsi hiyo, pesa zinawasumbua ili waishi milele, lakini hawawezi. Sasa hivi kwa kuwa amezeeka, badilisha damu, hivi kimekuwaje, badilisha hiki, lakini wapi? Kama hata wenye pesa wanaona mauti, mwanaume gani atakayeishi asione mauti? Atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu? Nimeona wenye pesa, achana wewe na mimi, ukimpa mke wako noti, unavyodai chenji mpaka nyumba ya 900. Wapi chenji? Wapi chenji? Wa. Alafu nauliza huko kelele za nini? Wanasema yule mtu anadai chenji kwa mke wake. Kuna kilabu, kuna ngumi, kuna vitu gani? Anasema anadai chenji kwa mke wake. Kampa shilingi ngapi? Kampa 1000 noti. Mpaka mtaa wa ngapi? Wa 9 huko nasikia. Lakini anayedai chenji kwa mke wake, kwa malaya hadai chenji. Kwa kahaba hajawahi kudai tangu azaliwe. Kwa barmaid hajawahi kudai hata siku moja, hata kimletea chenji mate anadondoka na mdomo wazi, kipu chenji hizi. Hebu sikiza nikueleze ndugu yako. Ukiona mwanaume anadai chenji kwa mke wake, ujue zimetiwa maji, humu kidogo zimetiwa maji. Anahitaji msaada na mapepo ya kudai chenji. Unajua kudai chenji ni pepo. Huwa mke hatudai chenji. Mke tunamuuliza, ulipokwenda sokoni, tulipokupa na kile kikapu ulichochukua kilitosha au tujazie kingine? Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukiona mtu anadai change, jua na mapepo ya kudai change kwa mke. Mke huwa hadaiwi change, mke anaongezwa change. Wababa wameanza kuacha kunipa ushirikiano, hawanipi tena. Ushirikiano umepotea kwa wababa. Sura zishaanza kuonyesha hakuna ushirikiano tena. Nipeni ushirikiano wa baba. Jamani, pepo la kudai chenji lishindwe.
Pepo la kudai chenji wanawake lishindwe. Hata mkininyima ushirikiano, mimi napiga tu katika jina la Yesu. Jina la Bwana barikiwe sana. Yaani kuanzia leo hakuna kudai chenji mke. Unakaa naye, unalala naye, unaishi naye, unazaa naye, unadai chenji mke. Alafu kahaba udai, ba medi udai. Hujawahi kudai chenji kwa malaya wewe. Kama ni dhambi ambayo hautasamehewa kizazi hiki mpaka kizazi kijacho milele, ni kwa sababu ya kudai chenji kwa mke wako. Mpaka wake leo hawataki kuitwa wanawake. Utasikia tunataka 50 kwa 50, 100 kwa 100. Yaani wamedaiwa chenji mpaka wanataka 50 kwa 50 na 100 kwa 100. Sikiza niwaambie, lakini akina mama, 100 kwa 100 na 50 kwa 50 hamtaipata. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mkipata 100 kwa 100 na 50 kwa 50, Yesu ameshatokea. Kwa sababu protocol hiyo iliwekwa na Mungu mwenyewe. Hakuna kwamba wafanane eti 50 kwa 50, 100 kwa 100, haifanani. Hata waliko bata lazima mmoja atangulie awe bosi, wengine wamfuate. Sema amen. Hata waliko mbuzi lazima mmoja atangulie, wengine wamfuate. Sema amen. 100 kwa 100 na 50 kwa 50 ilimshinda mke wa Adamu. Unajua alipokuja linyoka Adamu akiwa kazini, yule mama akili zake zingekuwa hazijatiwa maji, angesema subiri baba yuko kazini, akija tutaamua pamoja. Lakini akajifanya 50 kwa 50, 100 kwa 100. Alichoamua yeye ndio hicho hicho. Leo hii kuna COVID, kuna ukimwi, kuna kifo kimetokea sababu ya hiyo. Ndio maana Biblia inasema Adamu hakutenda dhambi, lakini mkewe ndiye aliyetenda dhambi. Sio kama unasoma. Wanawake ni wazuri, lakini maafa mengi mmeleta jamani. Ila uzuri ni wazuri, ila maafa, kifo nyinyi ndio mmeanzisha, kimetokea sababu yenu. Kubaka Yusufu, nyinyi mmekuwa kwanza kubaka. Jamani, jamani, jamani. Ushauri mbovu mpaka wamemshauri baba yetu Ibrahimu achukue usigeri. Jamani, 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 jamani. Haya mambo ya ajabu sana. Wamama wazuri, lakini mpaka ni jamaa fulani likakasirika likaandika, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Lilishindwa kuvumilia. Jina la Yesu libarikiwe. Kama mnanipenda jamani wa mama, na nyinyi pungieni basi. Au mnataka nishuke jukwani leo? Jina la Bwana libarikiwe sana.